Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naenda kusoma historia ya Chama Kikuu cha Ushirika Mkoa wa Songwe. Chama Kikuu cha Ushirika cha Mkoa wa Songwe kilianzishwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2017 ikiwa na vyama wanachama yaani AMCOS 25. Madhumuni ya uanzishwaji chama hiki ni kufanya kazi za uratibu wa masoko, huduma za pembejeo za kilimo na kuongeza thamani ya mazao. Mumiliki wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Songwe ni vyama vya ushirika vya kilimo na masoko, yaani AMCOS, zilizopo katika mkoa wa Songwe, hususan kutoka wilaya ya Mbozi, Ileje, Momba na Songwe. Hadi sasa chama hiki kina jumla ya vyama vya msingi ambao ni wanachama 108 kutoka wanachama 25 wa mwaka 2017. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zinazofanywa na chama kikuu cha ushirika mkoa wa Songwe. Shughuli kuu za SORECO ni kushirikiana na AMCOS kununua na kusambaza pembejeo za kilimo kwenda kwa wakulima. Shughuli ya pili ni kumiliki na kustawisha ardhi, majengo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi yake pamoja na wanachama wake. Shughuli ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhamasisha utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mazao ya kimkakati kama vile ufuta na kahawa. Shughuli ya nne ni utoaji wa elimu ya ushirika kwa wanachama na kuwa msemaji wa AMCOS pindi kunapokuwa na changamoto zinazokwamisha maendeleo ya AMCOS kama vile tozo, uwakili wa kutetea maslahi ya wakulima, bei za mazao pamoja na pembejeo za kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na shughuli hizo, yapo mafanikio mbalimbali ambayo yamefikiwa. Chama kikuu cha ushirika mkoa wa Songwe kimefanikiwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni ununuzi na usambazaji wa pembejeo za kilimo kwenda AMCOS. Mathalani, msimu 2022/23 na 2022/24, SORECO Limited iliratibu ununuzi wa pembejeo za ruzuku kwa pamoja kama jedwali linavyoonyesha hapa chini. Kwa msimu wa mwaka 2022 msimu 2022/23, AMCOS 44 ziliweza kuhudumiwa na chama kikuu na idadi ya mifuko ya mbolea ilikuwa 56,817 na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 3,668,568,000. Kwa msimu wa 2023/24, AMCOS 14 zilihudumiwa na chama kikuu, mifuko 9,986 zenye thamani ya 758,936,000 ziliweza kununuliwa na kusambazwa kwenda AMCOS. Na hii inafanya kwa kipindi cha misimu miwili mfululizo AMCOS 58 kuhudumiwa na chama kikuu na mifuko 86,803 kupelekwa kwenye vyama vya ushirika vya msingi kwa thamani ya bilioni 4,427,504,000. Tanbii, msimu wa 2023/24 idadi ya mahitaji ilipungua kutokana na mabadiliko ya kiuongozi kwenye AMCOS, yaani uchaguzi wa bodi mpya za AMCOS. Eneo la pili la mafanikio, ndugu mgeni rasmi, ni uratibu na usimamizi wa uuzaji wa mazao ya ufuta kwa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa kushirikiana na kamati za stakabadhi za ghala za mkoa na wilaya. SORECO Ltd imefanikisha kuratibu mauzo ya ufuta kama inavyoonekana katika jedwali hapa chini. Kwa msimu wa 2022/23, halmashauri ya wilaya ya Songwe kilo 157,817 na thamani ya malipo kwa wakulima ilikuwa 498,122,586. Momba, mfumo wa stakabadhi haukufanyika. Msimu 2023/24, halmashauri ya wilaya ya Songwe kilo milioni 7,556,506, thamani ambayo wakulima walilipwa ilikuwa bilioni 28.
941,806,146 na senti 62. Na halmashauri ya wilaya ya Momba walikusanya kilo 295,500 zenye thamani ya shilingi za Tanzania milioni 1,138,856,210. Kwa msimu huu wa 2025 halmashauri ya wilaya ya Songwe kilo 8,361,914, thamani iliyoenda kwa wakulima ilikuwa ni bilioni 35 227,229,308. Alihadi halmashauri ya wilaya ya Momba kilo zilikuwa 4,019,250 na thamani ya malipo iliyoenda kwa wakulima ilikuwa bilioni 13 844,766,546 na senti 64 kufikia kilo 20,650,780 797 780,797.26 na thamani ya malipo kwa wakulima bilioni 79 650,780,797 na senti 26. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la tatu la mafanikio ni uimarishaji mtaji wa ndani. Uwekezaji wa hisa umeongezeka kutoka shilingi za Kitanzania milioni 13,900,000 mwaka 2023 hadi kufikia milioni 34,800,000 kwa mwaka 2024. Mtaji unaotokana na hisa ni mali ya AMCOS wanachama ambazo zinachangia, na fedha hii itatumika kwenye uwekezaji na AMCOS watakuwa wakilipwa gawio pindi fedha hiyo ikiingizwa kwenye mzunguko wa biashara. Mbegu hizi zimethibitishwa ubora na Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, yaani TOSCI. Mradi huu unasimamiwa kwa ukaribu na afisa kilimo kwa kata za Iliwili, Halungu, Iyula, Mbagala, Ezia na Kapalanga. Hadi sasa mchakato wa mbegu zilizozalishwa zinaandaliwa na wakulima viungo tayari kuuzwa kwa wakulima. Takriban kilo 5159 za mbegu za karanga na kilo 1840 za maharage zitauzwa. Lengo la mradi ni kuongeza kipato kwa wakulima, lishe na kuacha kupanda nafaka kwa mazao ya karanga na maharage. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio eneo la tano la mafanikio ni ukarabati wa jengo la ofisi. Tangu mkutano mkuu wa tarehe 25 mwezi Januari 2024 kupitisha azimio la bajeti ya ujenzi wa jengo la ofisi, taratibu za ujenzi ziliendelea hadi tarehe 13 mwezi wa 11 2024 fundi mjenzi wa jengo hilo alikabidhi. Jengo hili limekarabatiwa kwa kutumia mapato ya ndani kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 73,653,235. Jengo hili lina vyumba vya ofisi vitano, vyoo viwili, ukumbi mdogo wa mikutano na chumba cha biashara kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyotajwa, zipo changamoto zinazokabili chama kikuu. Changamoto ni nyingi, lakini zimetajwa kwa uchache. Changamoto ya kwanza, ndugu mgeni rasmi, ni ukosefu wa ardhi kwa ajili ya kuzalisha mazao mbalimbali. Hali hii imepelekea SORECU kushindwa kupanua wigo wa mapato ya ndani. Maombi, tunaomba maeneo ya uwekezaji yaliyoainishwa kwenye kitabu cha Songwe Regional Investment Guide cha mwaka 2019 Chama Kikuu cha Ushirika Mkoa wa Songwe tuweze kupewa maeneo ya uwekezaji wa kilimo cha mazao. Changamoto ya pili, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, ni mtaji mdogo kumudu usambazaji wa pembejeo za kilimo kwenda AMCOS. Kwa sasa mfumo unaotumika ni AMCOS kukopa mikopo benki na kisha manunuzi kufanyika kwa uratibu wa Chama Kikuu cha Ushirika Mkoa wa Songwe. Viwanda vya kukoboa kahawa kutoa pembejeo moja kwa moja kwenda AMCOS kupitia kibali cha mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Songwe. Mwelekeo wa SORECU ni kuhuisha mali za chama kwa kuzithaminisha ili mali hizo zianze kutumika kudhamini mikopo ya pembejeo za kilimo kwenda AMCOS. Maombi, tunaomba AMCOS zote zinunue pembejeo za kilimo kwa uratibu wa Chama Kikuu cha Ushirika wa Songwe ili kudhibiti ubora wa pembejeo.
Makampuni makubwa ya pembejeo za kilimo yenye bei nafuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya tatu ni elimu ya mfumo wa stakabadhi za ghala kwa wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba imetekeleza mfumo wa stakabadhi za ghala kwa zao la ufuta ambapo msimu 2023/24 kilo 195,500 na msimu wa 2024/25 kilo 4,019,250 na wakulima wameweza kulipwa bilioni 14,776,100,058 waliweza kulipwa. Katika utekelezaji mfumo huu, changamoto za kiusimamizi zilijitokeza ambazo kimsingi ilikuwa ni ukosefu wa elimu ya namna ya uendeshaji mfumo wa stakabadhi za ghala unavyofanya kazi na majukumu ya kila mdau katika mfumo. Maombi ni elimu ya mfumo wa stakabadhi za ghala kwa zao la ufuta itolewe kwa waheshimiwa madiwani, wabunge, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wakulima, vyama vya ushirika na wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa zao la ufuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya nne ni tafsiri ya farm gate price katika makato ya ushuru wa halmashauri kwa zao la kahawa na ufuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikianza na zao la kahawa, msimu wa 2024/2025 kulikuwa na makato ya ushuru wa halmashauri, yaani boxes, ambao umekuwa ukitozwa kwa viwango tofauti kwa kila AMCOS. Hali hii imechangiwa na ukosefu wa mikutano ya wadau ya kuazimia juu ya ukataji ushuru wa mazao ya kahawa. Hali hii inadhoofisha jitihada za wakulima katika kujitafutia kipato. Mathalani, AMCOS zimetozwa ushuru wa kahawa kiasi cha juu, wastani wa shilingi 75 275 kwa kilo na kiwango cha chini 219, tofauti na msimu wa 2023/24 ambapo ushuru wa kahawa ulikuwa shilingi 130 kwa msimu mzima na tozo hiyo ilikuwa haibadiliki. Eneo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni zao la ufuta. Zao hili linakatwa ushuru wa halmashauri kwa kuzingatia bei ya soko, hivyo kufanya ushuru kukatwa kwa viwango tofauti kulingana na mnada. Mathalani, msimu wa 2024/25 tozo ya juu ya ushuru wa halmashauri ilikuwa 132 na tozo ya chini ilikuwa 87 na senti 30. Utofauti huu wa tozo za ushuru wa mazao unaathiri mapato ya mkulima. Maombi. Sheria ya fedha za serikali za mitaa kifungu cha 7 G izingatiwe katika ukusanyaji wa ushuru wa mazao, hususan swala la farm gate price. Ipewe tafsiri ya kisheria kwa wakulima wanaolipa ushuru wa mazao. Ombi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mabaraza ya madiwani yashirikishe wakulima katika viwango vya utozaji ushuru wa mazao ili kuondoa malipo ya tozo kwa wakulima. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya tano ni AMCOS kulifikia soko la mahindi kupitia wakala wa hifadhi ya chakula kwa taifa, yaani NFRA. Pamoja na wakulima kutoa mapendekezo kwa mkurugenzi wa NFRA kuwa AMCOS zipewe mgao wao katika tani zinazotakiwa kununuliwa na NFRA katika mkoa, lakini bado jambo hili limekuwa gumu kwa AMCOS kulifikia soko hili. Hali hii inawanyima fursa wakulima wadogo walioungana kupitia AMCOS kufaidi bei nzuri za soko la mahindi la NFRA. Mheshimiwa mgeni rasmi, maombi ni NFRA watekeleze ahadi ya kutenga kiasi cha tani za mahindi zitakazouzwa kupitia kundi la AMCOS kwa msimu wa 2025/2026. Aidha, kwa ufafanuzi tunaomba kwamba kama mkoa wa Songwe kwa mfano umepangiwa tani 10,000, basi mkurugenzi wa NFRA aweze sasa kuainisha kwamba kundi la AMCOS pengine tani hizi 3,000 zitauzwa na kwa utaratibu, tofauti na sasa ambapo AMCOS zinajikuta zikipambana kwenye soko moja na wafanyabiashara wenye nguvu kimtaji. Na kwenye tathmini kuna sehemu ya wafanyabiashara ambao wanachukua sasa mazao kutoka kwa wakulima hao wa AMCOS wanapeleka kwenye soko la NFRA, tena wanarudi kwa wakulima. Hali hii inakuwa ni ngumu na ni Tathmini kwa AMCOS moja ya Kisangakati walipopewa fursa ya kuuza mahindi kwenye soko la NFRA waliweza kupata mazao na faida kubwa ambayo iliwawezesha hata kufanya urejeshaji wa mkopo wao waliokuwa wamekopa kwenye benki ya NMB PLC. Mheshimiwa mgeni rasmi, hitimisho. Kipekee tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na kupitia yeye amekuamini mkuu wetu wa mkoa wa Songwe kusimamia ustawi wa wananchi. Hakika ruzuku ya mbolea na mahindi tumeiona na tunaendelea kuitumia. Masoko mazuri ya ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala ndio mwelekeo ulioleta tija kwa wakulima. Bei za kahawa zimeimarika msimu huu. Iliyobaki kwetu wanaushirika ni kuunga jitihada ambazo serikali inafanya katika kutuletea maendeleo jumuishi kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Nawasilisha.
Katika mkoa wetu unahitaji nguvu kubwa kwenye elimu, kwani bado maeneo mengi elimu ya ushirika haijawafikia wakulima ipasavyo. Hii ni kutokana na uchache wa maafisa ushirika katika mkoa wetu, lakini hii isiwe pia sababu, kwani uwepo wa chama kikuu ni fursa tosha kwa wakulima kupata huduma zote za elimu ya ushirika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wanafanya kazi na vyama vyenu. Ndugu wanaushirika, vyama vya ushirika ni miongoni mwa wawekezaji ambao kama mtajipanga vizuri na kuwekeza katika kilimo, mtaongeza vyanzo vya mapato na kufanya maendeleo makubwa zaidi. Jambo la msingi ni kuwaona wakurugenzi wa halmashauri ili kupata taratibu ya kuyafikia maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Kimbilieni fursa hii wakati huu ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka msukumo na kipaumbele kikubwa na mfumo mzuri wa masoko ya mazao ya kwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Ndugu wanaushirika, leo sio siku ya maneno mengi, kwa kuwa leo ni siku maalum ya uchaguzi mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wetu, na nikiwaangalia sura zenu zinasubiria tu muda huo ufike ili mtumie haki yenu ya msingi kupata viongozi wapya watakaowaongoza kwa miaka mitatu ijayo. Na wengine hapo wanasema mkuu wa mkoa apunguze punguze maneno ili tuende kwenye hilo zoezi haraka. Kuna wengine wamekaririshwa majina, wengine wamekaririshwa mambo, wengine wamekaririshwa sura. Sasa nikiongea kwa muda mrefu zitapotea. Niseme yafuatayo. Moja, kuhakikisha management ya chama kikuu na ofisi ya mrajisi msaidizi inaandaa programu maalum ya mafunzo kwa wajumbe wote wa bodi watakaochaguliwa siku ya leo ili kuwaandaa kufanya kazi kwa uadilifu na weledi. Mbili, idadi ya vyama wanachama hairidhishi kulinganisha na idadi halisi ya vyama vya ushirika vya msingi vilivyopo. Hivyo chama kikuu na mrajisi msaidizi muhakikishe hadi kufikia mwezi Juni mwakani, mwaka 2025, vyama wanachama wa SURECU wanafikia angalau 95% ya vyama vyote kwa kufanya hamasa na kutoa elimu kwa wakulima ili wajue umuhimu wa kuwa na umoja na ushirika wenye nguvu unaokidhi mahitaji ya wanachama wake kama mkoa wa Songwe. Maafisa namba tatu, maafisa ushirika katika halmashauri zote wahakikishe wanasimamia vyama vya msingi na kuendelea kuwekeza zaidi kwenye elimu ya ushirika na masoko ili wakulima wazidi kunufaika na uwepo wa ushirika katika maeneo yao. Nne, elimu ya mfumo wa stakabadhi ghalani itolewe zaidi kwa wakulima na viongozi wote ili kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu mfumo unavyofanya kazi na manufaa yake. Tano, na kwenye hii elimu ya stakabadhi ghalani ningetaka kufafanua kidogo, ningependa nifafanue kidogo. Tumekuwa na tabia Wakati msimu unafunguliwa, mazao bei huwa inakuwa juu. Kweli si kweli? Lakini kuna watu huwa wanataka wasubirie subirie, wanaweka mazao ndani, lengo ni kuuza, wanasubiri msimu usifunguliwe, watu wauze awamu ya kwanza, ya pili, akiona bei inaanza kushuka naenda anakimbilia soko. Wakati huo wenzie walioanza wamenufaika, na yeye anaenda kuuza kwa bei ya chini, kwa sababu sisi tupo kwenye eneo la kimkakati kijiografia na lenye advantage kubwa, hasa kwenye zao la ufuta, na kwetu sisi ndio huwa tunakuwa wa kwanza kutoa ufuta kwenye soko. Kwa wale ambao wanalima ufuta, nitoe wito tusizubae kutumia fursa tuliyoipewa na Mwenyezi Mungu ya kijiografia, kwamba tuko kwenye ukanda ambao ufuta unakomaa kabla ya mikoa mingine. Tukiwa wa kwanza kwenda kwenye soko, maana yake tutanufaika kwa bei nzuri, na kwa hiyo watu wote tutapata fursa ya kujijenga na kujiwekea mazingira mazuri ya kiuchumi kama tutaitumia vizuri fursa hiyo. Lakini kama tutaitumia kwa mfumo wa kawaida na bila kuona kwamba hiyo ni fursa, maana yake hatutaweza kujinufaisha nayo na tutakuwa walalamikaji. Ukitaka kufuatilia, angalia takwimu za mazao yote. Ufuta tumeanza na 4,000 na tumeishia karibu na 2,000 mwishoni, si ndio? Na mwaka huu itakuwa hivyo hivyo. Nitoe wito kwenu nyinyi wote hapa ni viongozi, mnaongoza watu nyuma yenu, rudini muhamasishe, tupande mapema, tuvune mapema, tuwahi kwenye soko ili tunufaike na bei kabla bei haijaingiliwa na mikoa mingine ambayo na yenyewe ikiingia inatoa ufuta kwa kiwango kikubwa. Tano, kuhusu swala la tozo ya ushuru, kama mlivyosema kwenye risala yenu, nitoe rai kwa halmashauri na vyama vya ushirika kuhakikisha ile the Local Government Finance Act inafuatwa kikamilifu ili kupunguza malalamiko kwa walipa ushuru, ikiwa ni pamoja na kukaa vikao vya kutoa elimu kwa walipaji hawa. Haipendezi sisi tuna halmashauri mnategemea kupata ushuru kwa wakulima, mnakaa mnajifungia, mnakadiriana nyinyi, mnapanga nyinyi, alafu mnaenda kumtoza hamumshirikishi kuwa sehemu ya mpango huo. Huo ni mfumo wa kibepari. Mtu anakaa juu, anaamua, anashusha maelekezo kwa watu wengine watekeleze. Lakini sisi ni wakulima, tunacholima ni chetu. Wewe unataka kuchukua ushuru, kwa nini huji tukae pamoja tukubaliane kwamba unataka kutoka kwenda hapa hapatekelezeki, kwa sababu mimi ninalima, natumia mbolea mifuko kadhaa kwa eka moja, natumia hiki, natumia hiki, natumia hiki, jumla yake ni shilingi 10. Nikikuuza nitapata shilingi 15. Nikikupa wewe shilingi 3, maana yake ni shilingi 13, mimi nabakiwa na shilingi 2. Yaani mimi niliyepanda, niliyepalilia, niliyevuna, nimehangaika kupeleka sokoni napata shilingi 2. Alafu nyinyi huko pembeni mnapata shilingi 13. Hii si sawa. Njooni tukae, tujadiliane, tukubaliane. Ndio mambo yanavyoenda. Hii mambo ya kuwa mtu mwingine ni mtukufu huko juu na mwingine huku ndio mtu ambaye anatakiwa kupewa maelekezo haipo. Ndio mfumo wa demokrasia. Tukae pamoja, tukubaliane, tutekeleze kwa makubaliano. Na mara nyingine mimi niliwahi kuwa mkuu wa wilaya kule Umasaini. Halmashauri wakakaa wakasema kila mbuzi inayoenda nje ya nchi ilipe shilingi 500. Wale Wamasai wakagomea. Walipogomea tukaenda kukaa. Ehe, kwa nini mmegomea? Akasema kwa nini nachukua shilingi 500 tu, kwa nini haichukui 1500? Tukasema ala, kumbe swala kumbe ilikuwa ni kuwashirikisha ili tujue wanachotaka ni nini. Sijui mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Waliwashangaa kwa nini wanachukua 500 wakati wao wanapata shilingi 70,000. Wanasema kwa nini asichukue hata 2000 au 1100? Wangewashirikisha si wangenufaika zaidi? Sasa kwa nini hawataki kukaa na ninyi? Na ninyi ndio wenye mazao, ndio mkiamua kugoma kuuza wao watapata ushuru. Naamini nimeeleweka na ujumbe umefika kwa maafisa ushirika. Rudisheni kwa wakurugenzi. Sasa hivi tunaanza kupanga budget na mkuu katibu tawala wa mkoa. Wakae wakubaliane.
Wasikae wakajifungia na kupanga bajeti kwa namna wanavyoona wao. Hiyo sio sawa. Lazima tutendeane haki. Namba 6, niwapongeze sana wanaushirika kwa uamuzi wa kuanzisha benki ya ushirika Tanzania. Uamuzi huu ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ya kuufanya ushirika ujiendeshe na kujitegemea na kuwa na nguvu zaidi kwenye uendeshaji wake. Nilikuwa nasikiliza takwimu hapa wakati meneja wa chama kikuu cha ushirika cha Songwe akisoma taarifa. Nasema kwa zao moja tu la ufuta kwa miaka hii mitatu, mkoa wa Songwe wakulima wamelipwa bilioni 79.6, sawa na almost bilioni 80. Hizi fedha zinapita kwenye benki za biashara. Uongo kweli? Uongo kweli? Fedha hizi zingepita kwenye benki ya ushirika, zikaja zikaingia zikalipwa kwenu, zikirudi mwakani mkienda kukopa mnakopa kwa riba kubwa, si mnapanga wenyewe? Na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, amekuwa anasema sana na kusisitiza kwamba mkulima ni mfanyabiashara wa jasho. Uongo kweli? Hatuwezi kuweka msukumo wa kumfanya na yeye tumkopeshe kama tunavyomkopesha mtu anayeuza bidhaa kutoka hapa kwenda pale. Huyu tumkopeshe kwa single digit kuanzia namba 9 kurudi chini. Tukiwa na benki yetu, hata benki nyingine zitakuja kukaa mezani tuzungumze vizuri kiwango cha riba wa kutukopesha. Uongo kweli? Lakini tusipokuwa na akiba kibindoni, unaweza ukanegotiate, unaweza ukajadiliana biashara, huwezi. Kwa hiyo uamuzi wa kuanzisha benki ya ushirika nchini ni uamuzi wa kishujaa, uamuzi wa kijasiri, na kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kuliona na kuliwekea msukumo hilo, lakini na waziri wa kilimo pamoja na timu yote ya kilimo nchini kwa kuweka msukumo kwenye hili. Hili ndio bao la kisigino kwenye eneo la ushirika nchini. Lakini sisi ni wakulima na huu tunaelekea msimu wa nini? Wa kilimo. Na wote ni mashahidi. Kumekuwepo na changamoto ya mbegu feki. Uongo kweli? Mbegu ambazo wakulima anaenda analima shamba lake, anahangaika kuchimba mashimo, anaipanda. Anapanda mashimo 600, zinaota mashimo 70 au 60. Hapa nguvu kazi imetumika, muda umetumika na pesa imetumika. Kweli si kweli? Alafu mkulima analazimika kwenda kutafuta mbegu kwa mara ya pili kwa ajili ya kuwezesha tena kurejeshea shambani ili apate mazao ya uhakika. Wajibu huu wa mbegu sisi chama kikuu cha ushirika na AMCOS hatuukwepi. Sisi ndio wenye wakulima na sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuwa. Sisi uwepo wetu, manufaa namba moja ni mkulima akivuna vizuri. Kweli si kweli? Ni lazima tujue tuna wajibu wa kuweka mfumo wa kuhakikisha wakulima wetu wanapata mbegu bora na ambazo hazina changamoto, zilizothibitishwa na mamlaka zetu zinazohusika na mbegu nchini, ili wananchi wasipate hasara, wakulima wasipate hasara ya kutumia nguvu zao mara mbili mbili, kutumia fedha kuweka kwenye kilimo ambacho kinawajengea usumbufu. Huo wajibu nawaagiza na sio ombi. Nimeona mnasambaza mbolea, kwa nini hamsambazi na mbegu? Wekeni msukumo kwenye mbegu ili wananchi na wao wawe na uhakika wa mavuno kupitia mbegu bora. Ndugu wanaushirika, la nane nimezungumzia swala la NFRA, kutenga mgao kwa ajili ya AMCOS. Wazo hili nakubaliana nalo 100%. Kwenye AMCOS, wenye mazao kwenye AMCOS sio wanunuzi, ni wakulima. Kweli si kweli? Tusipowatengea posheni yao, maana yake watakuwa wanaenda kushindana na watu walionunua huko kwenye bei za haraka haraka kwenye soko. Wao wakija na gunia 10,000, wewe ukienda na gunia 1,000, nani ataonekana ana mzigo mkubwa na ndio atapewa kipaumbele? Mwenye gunia 10,000.
Lakini huyu yeye anazungusha mtaji, wewe unazungusha jasho. Lazima tutengeneze mazingira ya kuweka hiyo. Sijui tumeelewana? Wewe unayezungusha jasho, umebeba jembe, umelima, umevuna, ukibeba mazao yako lazima uwe na dirisha linalokulinda pia, kwamba ukifika pale kwa bei hiyo na wewe una window hii, dirisha hili ambalo linakulinda wewe kunufaika na eneo hilo. Hili tunalichukua. Katibu tawala, kazi kwako. Wasiliana na juu na wahusika Wizara ya Kilimo watutengee dirisha kwa ajili ya wakulima moja kwa moja, na hasa waliopo kwenye vyama vya nini, vya msingi ya ushirika. Na hii tukitenga mwaka mmoja, vyama vyote ambavyo havijajiunga na chama kikuu vitakuja mbio kujiunga, sababu vitajua fursa ya kupata fursa ya dirisha ni kuwa pati ya chama kikuu cha nini. Sasa hiyo inahitaji kampeni, hela za kwenu, fursa ya kwenu, mpaka mkuu wa mkoa aseme. Ndugu wanaushirika, napenda kuwapongeza wote kwa kuweza kuhudhuria katika mkutano huu muhimu na wa kihistoria. Sasa msimu wa kilimo unakaribia kuanza, niwatakie maandalizi mema ya kilimo sambamba na kufuatilia utaratibu wa hali ya hewa ili kujipanga vyema na msimu huu. Mwisho niwakumbushe kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa Novemba kwa kuchagua viongozi bora na kuchagua kwa busara. Na kwa kweli leo mmependeza sana. Aliyechagua hizi uniform anajua kuchagua vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba kutangaza kuwa mkutano huu wa uchaguzi umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.